Directed by BIG CHAWA TZ.
Yeah, mambo vipi? Tuko na BIG CHAWA.
Sema kazi.
Kazi.
Give me a five.
Yeah, hiyo.
Grammy nominee slash official director wa Blaza Blow. Big slash director alichukua tuzo Nigeria slash director Nyamwezi.
Bila kusahau mwaka huu tupo kwenye tuzo tena, tumeingia Grammy, tumeingiza Babalao pale, tumeingiza Jeje na tupo tuzo moja ya Marekani ya Afrima. So tunaendelea kupiga kura pale.
Too bad for the game.
Yeah.
Kazi tuko zetu UshuaniMostWanted Masaki. Kile kuja kunitembelea kidogo kwa sababu sikuwa vizuri sana. Ken, how it feels ku hang out hivi na BIG CHAWA?
Yeah, man. Ah, kitu kikubwa sana, watu wakubwa wenyewe bana.
Really? Usinijaze Ken.
Watu wakubwa kitambo.
Kweli? Jamani.
Yeah.
Sasa kitambo hiyo to throwback, Ken anatafuta njia. Ushawasumbua wasanii wangapi ile Blaza Blow naomba tufanye chupa.
Wasanii wengi hasa, unajua mtu yote ambaye ana hustle lazima anatafuta njia huku na huku. Nilikuwa ni wasanii wengi sana ambao wanasumbua na nini bwana. Naweza nikashoot video yako, naweza tukaua. Tuue bana hivi na hivi, so ambao anaanza kusoma asilimia nyingi kwa ajibu na nini yani. So hivyo mshukuru Mungu mpaka tumefika hapa na nini. Yeah. Uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila kitu ni Mungu kwanza. Yeah.
Hebu mtagi msanii mmoja ambaye au hata wawili watatu ambao ushawa DM sana.
Sasa hapo unaleta figisu hapo nini, lakini wengi watu asilimia 90 ya wasanii wengi shara text text na nini unajua.
Eh? Eh.
Kwa sababu ni mtu fulani ambao wanaingia kwenye mablog na ngaa audio gani mpya. Kwa audio yote mpya angalia hii ina chupa hii, acha nimcheki huyu mtu. Inakuwaje tunaweza tukaua. Yeah.
Na Blaza Blow Big mwenyewe alikuaminia vipi mpaka mkaanza kufanya kazi? Yaani aliona nini kwako?
Mara kwanza leo na video moja ya Lava Lava inaitwa Dede. Kwa sababu mara kwanza nafanya kazi kwa Hanscana, Harmonize akaniona kupitia kwa Hanscana ndipo akanikutanisha na Simba. So kazi ya kwanza kupa pale WCB Wasafi ilikuwa ni ya Lava Lava ambayo ni Dede. So ni moja ya kazi yangu ambayo naishukuru sana mpaka kesho Lava Lava. So big up Lava Lava.
Kenny, watu wanauliza isn't it wewe ni lazima ufanye kazi na watoto wa jirani tu pamoja na Big au wasanii wengine pia wanaruhusiwa?
Yeah. No, mimi nafanya, unajua ni production Zoom, so nafanya kazi na wasanii mbalimbali tofauti tofauti kutokana na wewe tu ukiweza kuafford, kwa sababu hii game inazidi kuwa kubwa. So najitahidi kila video inayokuja nifanye kitu kikubwa zaidi. So kadri siku zinavyozidi kwenda na vitu vinazidi kuwa kubwa zaidi. So ukiweza kuafford tunafanya, kama huwezi ndio inakuwa hivyo. Yeah.
Kwa hiyo msanii yote anaruhusiwa kufanya kazi na Director Kenny.
Msanii yote mimi nafanya. Hii ni public. Yeah.
Kwa hiyo sasa hizi Mfalme, King Kiba na Kings Music wanaweza kwa approach kwa hiyo video.
Mtu yoyote, mimi nafanya kazi na mtu yoyote yani, mtu yoyote, ni mtu yoyote ambaye tunaweza tukafikiana, kwa sababu wote tunapambana nchi yetu izidi kuwa kubwa, iende mbali. Hiyo ndio main point. So kama tunaamua kitu tutoe vitu vikubwa, tusiweke hizo timu na nini, tufanye kazi. Yeah.
Katika playlist yote ya King Kiba, ngoma gani unatamani sana hata ya zamani kama ungerudia tafanya video hivi? Mwana.
Hata kama wewe sina, you are my everything, yeah, my everything. Ngoma kali sana.
Baby, sijui ni na nini kila nachofanya kwako we.
My everything, ngoma kali sana hiyo.
Kutoka kwa King Kiba.
Yeah.
Kwa hiyo ile pale ukirudia unanyosha chupa fulani hivi HD.
My everything ni ngoma kali sana. You are my everything, my everything.
Everything, everything.
Ngoma fulani imepoa mbara baharini kama sasa kutia earphones zako nini?
Summertime kama hivi.
Ai.
Afu ile ngoma ushaelewa story yake, yani story yake anaelezea nini?
Ni mapenzi tu.
Hujaelewa?
Ni mapenzi tu kuhusu mtoto mmoja hivi.
Mtoto mmoja ambaye alikutana naye, yani unajua ile kwa ride, I request kwa ride moja.
Eh.
Alivyo close trip kumule mtoto ka fall in love,
Hatari ndio hiyo my everything hiyo baba.
ndio ikaendelea sasa episode ijayo. Kenny,
Eh, baba sana mzee.
niambie wewe kama director, Unadhani game yetu challenge iko wapi ya kudirect Bongo mpaka saizi?
Challenge kubwa inazoga ni muda. Mimi napenda kusema muda kwa sababu muda ndo mchawi wa kila kitu. Yeah, muda ndo kila kitu na muda ndo mchawi. So challenge kubwa ni muda ya kutana na wasanii wetu wenyewe bado, kuanzia wasanii, kuanzia dancers, kuanzia models, muda.
Ile kukutana na bwana location saa fulani.
Yeah, hata mkipanga saa 12 tunafika saa 1 ndo wanaamka, unajua zile pale. So inabidi nguvu ya ziada sana.
Msanii gani ambaye
Kwa kama inabidi kama unashoot saa 11 inabidi watu walaze, wakodi apartment walaze ili asubuhi waamshe ndio muondoke, kama video na saa 11 saa 10.
Msanii gani ambaye yuko on time sana namkubali, yani kwenye muda yule aniangusha?
Mbosso, Zuchu, Vanessa, yeah, Jux.
Na msanii gani ambaye ni mlipaji mzuri sana wa wale mavideo vixen? Kwa sababu na malalamiko hapa.
Simba ni mtu ambaye ananipa pesa nzuri sana kwa sababu anathamini. Kila mtu anathamini, lakini tuseme sio Simba, lakini Simba ndo mtu ambaye analipa sana ajali corona umefanya kazi gani? Yeah, hata ukija tu kuangalia ile pale bwana, labda unajua kuna ile model anakuwa extras ambao labda hajashoot lakini lazima apate mkwanja wake, yani kwa sababu tumepoteza muda wake na nini. Japo anafanya hivyo, lakini kuna ile percent ambayo mtu ana yeah hivyo.
Na msanii gani msumbufu sana kwenye malipo?
Sijapata hiyo kwa sababu mimi napenda watu nafanya kazi na watu ambao wako straight. Sifanya kazi na watu ambao eti leo sijui hivi na hivi na hivi hivi.
Muamala hujasoma.
Yeah, kwa miusho. So, yeah man.
Director Ken. Hebu aboe kidogo wa Chinese big cha go big the big cha. Sio mpaka utishe kani big cha go big the big cha.
Mimi sio hapa.
Big. Hujai kuwa rapper?
Sio kwa hapa kwa kweli, lakini kitu nyingine bana, da.
Before ulikuwa na talent gani nyingine?
Kuna vipaji vingi sana vya utotoni, lakini sasa hivi tena boom. Haya gani wapi kwa shida ndio.
Kenny, tunakukubali sana.
Press up, press up.